Mwaka uliopita kulikuwa na vita kati ya wawili.
Ezekiel has got only one
Ezekiel ako tu na moja
degree, which is under the sea.
ambaye iko chini ya bahari,
The sea. Ya bahari, yes.
chini ya bahari.
But Owuor has got two.
Lakini Owuor ako na mbili.
He has the sea of the sky
Ako na bahari ya anga
and he has the seal of the land.
na ile ya ardhi.
Ezekiel was becoming so powerful.
Ezekiel alikuwa ameanza kuwa na nguvu sana.
So while they waligongania last year, Ezekiel had a meeting in Nyeri,
Ezekiel alikuwa na mkutano kule Nyeri,
Central.
mkoa wa Kati.
Owuor had a crusade in Rift Valley, Nakuru.
Owuor alikuwa kule Nakuru.
Ezekiel became a threat.
Ezekieli akakuwa tishio.
So Owuor wrote a red letter into the chamber of the darkness, which we call the church. It's a circle. It's a circle.
Ni kama mzunguko,
The level that Ezekiel has not reached.
kiwango ambacho Ezekieli hajafikia.
And actually in East Africa, no man has attained that level except Owuor.
Na kweli hapa Afrika hakuna mtu amefikia kiwango kama si Owuor.
That's why he tells you people he's two in one.
Ndio maana nawaambia ni mara mbili kwa moja.
Because he has the seal of the sky
Manake ana ratiba ya angani na pia ana ile ya ardhi.
and he has the skill of the land. That's why by the sky he can bring rains.
Manake kule angani anaweza leta mvua
And that's why on the land he can bring any plagues.
na hapa chini anaweza leta tauni.
But get me, these seals have nothing to do with heaven and Christ.
Lakini nipate hii mambo haina chochote cha kufanya na Mungu na Kristo.
And it's because of the seal of the land.
Ni kwa sababu ya muhuri wa hii ardhi.
That's why even government submits to him.
Ndio maana hata serikali inamtii,
Not because of the power of God.
sio kwa sababu ya nguvu za Mungu. Ile kulikuwa na vita katika anga ya kiroho.
There was a war. There was a war between Owuor
Kulikuwa na vita kati ya Owuor na Ezekiel.
and Ezekiel. What was trending in my system today
Kile ambacho kilikuwa kinatembea katika anga yangu leo ama wiki hii,
or this week, what was trending in the spiritual realm,
kile ambacho kinafanyika katika anga ya kiroho
it is the red letter that Owuor wrote into the world of darkness. There was a war in the spiritual realm.
ni
There was a war.
ile kulikuwa na vita katika anga ya kiroho.
There was a war between Owuor
Kulikuwa na vita kati ya Owuor na Ezekiel,
and Ezekiel. And they were fighting for authority and power.
na walikuwa wanapigania mamlaka na nguvu.
Ezekiel has one degree.
Ezekieli ana cheo kimoja,
Ezekiel has one degree,
ako na degree moja
which is C78DFC1VC.
ambaye ni C78DFCIVC.
You know, you people, you think spiritual world is just a myth.
Mnajua nyinyi mnafikiria dunia ya giza ni ukweli kabisa.
Spiritual world is real. Spiritual world is real.
Dunia ya kiroho ni ukweli.
And the seal is coded in a small ring that Ezekiel has. Small thin ring. Aya. Just listen. Si nimewambia I'm bringing a new program.
Sikiza tu, nimesema naleta ratiba mpya.
Where I'll, si mnasomanga magazeti za duniani? Nani aliwaambia mbinguni hakuna magazeti? And every good thing of the earth is the shadow of things in heaven.
Na kila kitu inafanyika duniani ni taswira inayotendeka mbinguni.
Let your will be done on earth as it is in heaven.
Wacha mapenzi yako yatendeke duniani jinsi ilivyo mbinguni.
Prophets are called what? Messengers.
Manabii wanaitwaje? Wanaitwa watumwa.
Messengers.
Watumwa.
Wajumbe.
Wajumbe, wajumbe.
So, who is a messenger?
Je, mjumbe ni nani?
Someone carrying message.
Mtu ambaye anabeba ujumbe.
Can I tell you the messengers of the earth?
Niwaambie wajumbe wa dunia?
Can I tell you the messengers of the earth?
Niwaambie wa duniani?
KBC, Radio Citizen, Radio Maisha.
KBC, Radio Citizen, Radio Maisha.
Those are messengers of the earth.
Hao ni wajumbe wa duniani.